Kuna mengi sana ambayo watu wengi hawajaijua kuhusu Rayvanny. Rayvanny ni msanii ambaye mambo yake iko fiche sana, huanga hajiexpose sana. So leo hii tumekuletea mambo tofauti tofauti kuhusu Rayvanny ambaye haukuwahi jua. So jina yake kamili anaitwa Raymond Shaban na aliweza kuzaliwa kule Mbeya, Tanzania mwaka wa 1993 Agosti 22, na yeye ni msanii ambaye alianza kuimba akiwa bado shule secondary school, na alikuwa ana perform kwenye local talent shows ambayo alikuwa anapiga freestyles, na kutokea pale ndiye akaweza kujoin group ambayo ilikuwa inaitwa Tip Top Group, ambayo ndiyo ilitengeneza na kusharpen talent yake na kuweza kumfanya ajue kwamba usanii inaweza kulipa baada ya yeye kuweza kuwin pale, na akaguza pesa nyingi ya kwanza ambayo ilimfanya akajua kwamba usanii iko na fedha na akaanza kufocus zaidi na usanii. So breakthrough yake Rayvanny iliweza kufanyika 2016 baada ya yeye kuweza kusainiwa chini ya record label ya Diamond Platnumz, na ikamtolea hit yake ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Kwetu. Na hiyo Kwetu ikawa ni wimbo kubwa sana hapa East Africa na ikaweza kumtambulisha kama msanii kutokea WCB. So Rayvanny alikuja baada ya kusainiwa chini ya record label ya Diamond Platnumz, alisainiwa 2016 na hit, yani 15, na hit yake ya kwanza ndiyo iliweza kutoka 2016. Okay? So baadaye alikuja na kuweza kuwin award kubwa sana ambayo wasanii wengi kama Diamond hiyo henzi, kina Harmonize na wasanii wengine walitamani kuweza kuiwin, lakini walishindwa kadri ya uwezo wao, the more walijaribu walishindwa. Lakini Rayvanny kutokea tu hivi akaweza kuwin as the best international viewers choice award ambayo ilikuwa under BET, na akawa msanii wa kwanza kuweza kuwin kutokea Tanzania, na akawa msanii wa pili kuwin East Africa baada ya Eddy Kenzo kutokea Uganda. So Rayvanny baadaye amekuja akawin ma awards kubwa kubwa ambayo watu wengi pia hawajawahi win kama Diafi Awards ambayo aliwin kule Dubai. Akaweza kuwin, akawa msanii wa kwanza kuperform kwa MTV Awards kutokea Afrika nzima, msanii yeyote hajawahi perform, na akakuja akafanya makubwa sana kwenye game ya muziki ambayo watu wengi hawajawahi kufanya. Okay, baadaye Rayvanny akakuja akatoka WCB na akaweza kufungua record label yake 2021 ambayo ilikuwa inaitwa Next Level Music ambayo inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi, na akaweza kumsign msanii mmoja ambaye anaitwa Mac Voice, na mpaka sasa hivi amesha announce kwamba kuna wasanii wengine ambaye anaenda kulaunch. Kuna uwezekano awe na wasanii wawili watatu hivi, lakini ambaye tunamtambua mpaka sasa hivi anaitwa Mac Voice ambaye pia ni msanii ambaye amefanya nyimbo kali kali kama Nakupenda na kadhalika. So mpaka sasa hivi walikuwa na ugomvi kidogo hivi, lakini ni wameshatengeneza shida ambayo walikuwa naye, na Mac Voice anaenda ku release wimbo yake December kulingana na announcement ambayo Rayvanny aliweza kuannounce hivi majuzi. So Rayvanny ako na uwezo wa kuimba bongo flavor, afrobeat, amapiano, R&B, anaweza akarap. In short, yeye ni msanii ambaye ako flexible. Ukimpeleka uwanjani unaweza compare na msanii ama mchezaji ambaye anacheza namba 6, anaweza akacheza upande yoyote ile ambaye atafaulu kuingia. So Rayvanny ako na mtoto ambaye anaitwa Jaydan na Jaydan Vanny, na wameweza kublesiwa na alimzaa na mamake ambaye anaitwa Fahyvanny. Hata sasa hivi hawako salama kwenye mahusiano, wako na ugomvi mbili tatu, lakini tunajua kwamba wataitatua. So mpaka sasa hivi Rayvanny ako na more than 5.9 million subscribers. Anytime anaweza akavuka ingie 6 million, okay? Na ameweza kufanya nyimbo kubwa sana kama number 1 ambaye alimshirikisha Zuchu ambaye iko na more than 111 million views ambaye aliweza kutoa 4 years ago. Akakuja akatoa wimbo ambaye inaitwa Tetema ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, iko na 94 million views 6 years ago. Na kuna wimbo hiyo Tetema imeweza kuzaa nyimbo zingine zenye ameweza kutoa remix ambazo zimezidi kufanya vizuri sana. Nyimbo yake nyingine kubwa sana ni nyingine amemshirikisha Diamond Platnumz bado inaitwa Mwanza ambayo iko na 74 million views 6 years ago. Kuna wimbo ambayo inaitwa Te Amo ambayo imefanya vizuri sana kwenye game, ilitoka miaka 5 iliyopita na iko na more than 62 million views back on YouTube. Akakuja akafanya ambayo amemshirikisha Willy Paul, Willy Pozze kutoka kule nchini Kenya ambayo iko na 45 million views, iliweza kutoka miaka 6 iliyopita. Wimbo yake ya kwanza ambayo alitokea nayo WCB ambayo inaitwa Kwetu pia ni wimbo ambayo iko kwa the top chart ambayo iko na 43 million views 9 years ago.
Anafanya nyimbo zingine kama I Love You, pia iko na 40 million views. Akafanya I Miss You akiwa ameshirikisha Zuchu ambayo iko na 38 million views, na nyimbo zingine ambazo zinazidi kufanya vizuri sana kwenye game ya muziki. So sijui maoni yako ni yapi kuhusu Rayvanny na makubwa ambayo amezidi kuyafanya. Sijui niachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.